GigyMoney unafahamu kwamba yupo kwenye mahusiano ya kimapenzi na mwanaume mwingine kabisa, na utafahamu sio mara ya kwanza kumuonyesha, amekuwa pia akionekana naye mara kadhaa. Sasa leo ameweka picha hii inayoonyesha ikiwa pamoja hapa, nadhani sijui ilikuwa ni maeneo gani, lakini inaonekana ni katika mitoko yao ya siku zote. Na baada ya kuweka hiyo picha inayomuonyesha ikiwa na mpenzi wake, alafu mtoto wake Myra yupo hapo katikati, ameandika kama ni baba Myra kwako ni zaidi ya baba tu. Hujawahi kumletea drama hata kama tumegombana. Pesa yako inawezekana mimi siioni, ila mtoto wetu anaipata. Hata real daddy wake hajawahi kufanya unayomfanyia, na kuheshimu sana kwa hilo. Najiona sio single mother tena. So hapa ni kama anamsifia huyu mpenzi wake kwamba amekuwa na play party kubwa sana kwenye maisha yake, lakini pia kwenye maisha ya mtoto wake ambaye ndo Myra. Anasema anafanya vitu ambavyo hata real daddy wake ama baba yake mzazi kwa maana ya Mo J mtangazaji hajawahi kuvifanya. Ni vitu gani ambavyo huyu jamaa anavifanya kwa Myra? Nadhani hayo ni mambo ambayo GigyMoney anayafahamu mwenyewe, ndio maana leo anaamua kumpa hizi credit live kwenye akaunti yake ya Instagram, au sio? Ambayo unafahamu ina followers wengi sana. So nilikuwa napitia pia hapa kwenye comments kuona namna ambavyo watu wameandika kuhusiana na hiki ambacho amekishare hapa GigyMoney. Unaona, unafahamu tena mtu akishakuwa amependa, amependa, na inaonekana jamaa kwamba yuko responsible, amependa ua na boga lake, yani boga na ua lake anasema, kwa maana kwamba mama na mtoto. Na GigyMoney sasa hivi anasema anajihisi kama sio single mother tena, ni love ambayo anaipata, lakini pia jamaa inaonekana anatunza mpaka mtoto, ana play part kama baba wa kambo hapa. Ndio maana GigyMoney anasema jamaa anafanya vitu ambavyo hata baba mwenyewe wa mtoto kwa maana ya Mo J hajawahi kuvifanya kwa mtoto wake Myra. Sijui ni vitu gani, maybe tukikutana na GigyMoney atanieleza hivyo, na kwa nini labda kuna vitu ambavyo pengine Mo J sasa hivi hafanyi kwa mtoto wake ama hayuko responsible kama baba kutekeleza majukumu kwa mwanae. Nadhani tutakuja kufahamu baadaye, ingawa nafahamu walikuwa na migogoro ya hapo katikati na nini ilikuwepo hiyo. Gigi kuna kipindi alikuwa anakuja kwenye page ya Instagram anaandika, na kuna interview pia anaweza kufanya akasema kwamba kama jamaa hatoi matumizi na masuala kama hayo, ingawa kuna kipindi tena inaonekana kuwa mambo yako sawa. Kwa hiyo kumekuwa kuna hizo on and off nyingi sana, haieleweki kwamba ni muda gani labda wako vizuri ama muda gani hawako vizuri. Lakini kwa hiki ambacho anakiandika Gigi kwamba huyu baba wa kambo ama mpenzi wake wa sasa ana play part kubwa sana kwa Myra kuliko hata babake mzazi kwa maana ya Mo J, inawezekana maybe kuna shida tena ipo na baba mzazi mwenyewe labda hatoi vile ambavyo anapaswa kutoa kwa mtoto wake Myra. Una nini cha kusema? Niandikie hapo kwenye sehemu ya comments, lakini pia nikukumbushe kutembelea blog yetu ya SNS kupitia www.sns.co.tz na kutufollow pia kwenye mitandao ya kijamii kama Instagram, Facebook na Twitter kwa jina moja tu la Simulizi na Sauti, na hapa YouTube make sure una subscribe kwa taarifa nyingine kama hizi kila wakati.